Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Simanzi, vilio na majonzi vimechukua nafasi katika mkutano mkuu wa mwaka wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Leo ukiingia siku ya pili ambako uchaguzi mkuu wa chama hicho unafanyika kutafuta viongozi watakaofanya kazi kwa miaka 3 ijayo. Katika hali isiyotarajiwa na katika hali ya kawaida, msiba mkubwa umekumba chama hiki, msiba mkubwa umekumba tasnia ya sheria baada ya kifo cha Maria Pengo, wakili msomi aliyekuwa mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa mkoani Rukwa, ambaye alikuja jijini Dodoma kwa ajili ya kushiriki mkutano huu kama ilivyokuwa mawakili wengine, labda kufariki dunia usiku wa kuamkia leo.
Nikakumbuka jana rais wetu alituambia idadi yetu tulikuwa 12,471. Maana yake kama chama tumempoteza mwenzetu Maria katika mazingira ambayo kwetu mawakili ni kipindi cha kuheshimu sana utumishi wake, wito wake, kwa sababu alikuja kwa jambo ambalo lilikuwa ni kutimiza wajibu wake, haki zake. Sasa kwa kuwa Mungu mwenyewe aliyetuumba ameamua kumpumzisha mwenzetu, tuna kila sababu ya kuyapokea, lakini huku tukipata wito wa kwamba tunao wajibu wa kumwenzi zaidi kwa vitendo, kwa sababu kama tunavyojua sisi, kwa Kiingereza wanasema we are ministers of justice. Sisi kazi yetu ni kumsaidia Mungu kutenda haki, kufikiwa haki. Kwa hiyo natoa neno la pole, lakini na wito kwetu wote, na kwa sababu ya hali ilivyo, tukubali kwamba sio rahisi kumpata Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Kwa maana hiyo, kwa dhamana ya kiserikali, ninao wajibu wote kutoa neno la pole kutoka serikalini, pole kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, na mawakili wote ambao wengine wenzetu hakufanikiwa hata kuungana na sisi tangu jana. Kwa hiyo basi niombee tu kwamba Mungu wa mbinguni azidi kutupa faraja yake isiyo na ukomo, na tunaposhiriki katika hatua zinazofuata mbele, basi tujue kwamba mwenzetu yeye amemaliza kazi yake kwa ushindi, na tuendelee kumwenzi kwa vitendo.
Kwa hiyo lojistiki hizi ambazo zimefanyika ni lojistiki ambazo kwa sasa tutaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam, na baada ya kufika Dar es Salaam tutaangalia sasa lojistiki zingine kwa maana ya kumrejesha nyumbani kwao alikozaliwa. Maria alizaliwa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo tunatarajia kwamba endapo kila kitu kitakuwa sawa tukifika Dar es Salaam, basi arrangement zitafanyika kwa ajili ya kusafirisha mwili kupeleka Sumbawanga.
Maria kama alivyokuwa mawakili wengine alimaliza ratiba ya siku ya jana katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ambako mikutano ya TLS inaendelea, na baada ya hapo alienda hotelini alikofikia kwa ajili ya kupumzika. Kwa kuamkia alijisikia vibaya, mwisho wa siku akakimbizwa hospitalini na baadaye majira ya saa 7 saa 8 za usiku Mwenyezi Mungu akatwaa kiumbe chake.